Ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athumani Bushiri, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, madaraja ya Kampimbi yapo kwenye barabara ya Same Kisiwani hadi Mkomazi yenye urefu wa kilomita 98. Mkataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani hadi Mkomazi yenye urefu wa kilomita 98 umepangwa kusainiwa kabla ya mwisho wa mwezi Juni mwaka huu wa 2023. Ujenzi utajumuisha barabara na madaraja hayo na utaanza katika mwaka wa fedha wa 2023/2024. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita kwa kuiona barabara ile kwa kuwa imekuwa na changamoto kubwa sana. Niishukuru serikali kuingia mkataba kutengeneza barabara ile ya Same Kisiwani Same, Mkomazi Kisiwani Same. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja tu la nyongeza. Kuna maeneo ambayo yalitengenezwa barabara, yalitengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 5, 3 na 5 tena. Katika kata ya Ndungu zimetengenezwa kilomita 5, katika kata ya Maore zimetengenezwa kilomita 5 na katika kata ya Kihurio zimetengenezwa pia kilomita 5.
Swali lako Mheshimiwa.
Je, serikali sasa kupitia mkataba huu itabomoa ile lami ambayo imetengenezwa ambayo imeanza kuchakaa au itaendelea na ile ile? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Zuena Bushiri, mbunge viti maalum mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nipokee hizo pongezi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuhusu swala lake la maeneo ambayo tumeyajenga, Mheshimiwa Spika, wakati hizi barabara zinajengwa kwa vipande vipande, yalikuwa ni maelekezo kutokana na wananchi wa maeneo hayo, kutokana na maeneo yalivyokuwa korofi, lakini pia kwenye miji midogo waliomba viongozi na wakatoa maelekezo barabara hizo ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami kwa vipande vipande. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi ambao wanahusika na hiyo barabara kwamba usanifu uliofanyika, hayo maeneo yameshakuwa yamechoka, yamechakaa na hayaendani na usanifu wa sasa. Kwa hiyo maeneo yote yale yatafumuliwa na yatajengwa upya, isipokuwa kuna kilomita 5 na kitu ambayo inaendelea kujengwa, hiyo ndo inaendana na usanifu wa sasa, lakini maeneo yote ya zamani yatafumuliwa na kujengwa upya. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.